Mzima, ametoka kwenye hospitali, alipitia karibuni hospitali tatu kule Burundi, kwa kwenye kambi huko Burundi kule Ruyigi, lakini Mungu amemlinda, Mungu amemwezesha. Hiyo hiyo wakati ambayo nilikuwa mgonjwa na mama naye alifanya kama karibuni wiki 2 naye iko tabani, lakini tunashukuru Mungu kwa sababu sote tuko wazima. Amena. Kwa hiyo Mungu wetu ni mwema, na ukimwamini, ukimtumainia, yeye hulinda na huponya na hutenda. Amena. Na kwa sababu muda wetu kwa kweli tumesema ya kwamba si mwingi, tutaenda tuanze somo letu la leo. Mara nyingi mimi inakuwa kama vile nikufundisha wakati nasimama kwa kuhubiri, na tutafungua vitabu vyetu, Biblia zetu, tutasoma katika kitabu cha Wagalatia, Wagalatia sura yake ya kwanza, tutaanzia kwenye vesi ya 6 hadi vesi ya 10. Wagalatia au waraka wa Paulo kwa Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 6 hadi 10. Sijui kama kumalio nao nisome, sijui. 1 vesi ya 6 hadi 10.
Wagalatia sura 1 mstari wa 6 hadi 10. Tusome katika jina la Yesu. Nastaajabu kwa kuwa mnawacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine. 7. Wala si nyingine, lakini wapo watu wataabishao na kutaka kuigeuza injili ya Kristo. 8. Lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaaniwe. 9. Kama tulivyotangulia kusema, na sasa nasema tena, mtu awaye yoyote akiwahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo mliyoipokea, na alaaniwe. 10. Maana sasa je, ni wanadamu ninaowashawishi au Mungu? Au nataka kuwapendeza wanadamu? Kama ningekuwa hata sasa nawapendeza wanadamu, singekuwa mtumwa wa Kristo.
Amen. Haleluya. Hili neno, kichwa cha neno ni kwamba kumpendeza Mungu na wanadamu. Kumpendeza Mungu na wanadamu, na tunaona ni maneno ambayo Mtume Paulo aliwaandikia watu wa huko Galatia. Hiyo Galatia kwa leo wenye wanaelewa jiografia ni Turki au Turuki, Taki, hiyo parti na yani iko mu parti kubwa ya Asia, ni 3% ndio iko mu Europe. Kwa hiyo aliwaandikia hawa watu wa Galatia kwa sababu yeye ndio alikuwa mwanzilishi wa kwenda kuwahubiri neno la Mungu, na ikafika wakati ambayo wale watu ambao walihubiriwa na Mtume Paulo wakaanza kusikiliza mafundisho ya Wayahudi ambao walikuwa walimu wa Wayahudi, walimu wa Kiyahudi ambao walileta mafundisho mengine ya kusema ya kwamba wale ambao wameokoka au wale watu ambao walikuwa ni watu wa mataifa waliokoka wangelipashwa kufata kanuni za Kiyahudi, kanuni za Wayahudi. Wao walikuwa wanatia sana mbele watu watahiriwe au kukuwa circoncis, na Kushika amri za Musa. Na lakini Paulo yeye ali wakati, kwa sababu tunamjua ya kwamba Paulo mtume aliitwa na Yesu wakati alikuwa ngali anawatesa watumishi wa Mungu au wanafunzi wa Yesu. Yeye kwa kweli alikutanana na Yesu na akaitwa ili awahubiri watu wa mataifa, na alikuwa na wahubiri zaidi yaani juu ya kufa na ufufuko wa Yesu Kristo. Lakini tunaweza jiuliza, kumpendeza Mungu ina maana gani? Kumpendeza Mungu ni kuishi au kufanya mambo.